Hao wamesema wameridhishwa na hatua iliyofikiwa na manispaa ya Magharibi A ya kukiimarisha kisima kilichopo katika shehia hiyo kwa kukipatia vifaa mbalimbali vitakavyosaidia kukamilisha upatikanaji wa maji safi na salama kupitia mfuko wa bunge wa jimbo hilo.
Hapa wanawake tulipata shida sana mpaka kwenda kuyachota maji Konaiki kule kwa wazee Welezo. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata maji safi na salama.
Kuja kisima hichi tulikuwa tunatumia hapo msikitini, hapo tulikuwa tunatumia hapo ya kununua na ya kununua raha toshelezi. Bora huko nikujua ikipata huku mpaka inapotaka kwa kwake haizuru kwake kwa mwezi tutachangiwa, kwa sababu inaendesha umeme, itakuwa vile vile si vibaya, tutapata maji, lakini ya kununua ni mtihani mno.
Wakitoa nasaha zao, viongozi wa jimbo hilo wamewataka wakazi wa shehia hiyo kuitunza miundombinu hiyo iweze kudumu kwa lengo la kuwaondoshea usumbufu waliokuwa wakiupata.
Hakikisha kwamba jimbo letu tunalikomboa kwa matatizo ya maji. Tuhakikishe kwamba jimbo letu linapata maji safi na salama, pamoja na kuendelea kutatua changamoto nyingine. Hakika maji safi ndiyo tulioyapa kipaumbele katika jimbo letu.
Madhumuni yake ni kutatua tatizo la maji kabisa kabisa. Lakini nasema hivi vifaa vilivyokuja hapa, hii ni bashraf, rasha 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 rasha, bado vifaa vinakuja. Kuna mradi mkubwa sana wa serikali, mradi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna mradi mkubwa sana wa fedha nyingi, haitapungua bilioni 1, itakuja hapa kutatua tatizo la maji.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Magharibi A, afisa afya wa manispaa hiyo ndugu Abdallah Mohamed Saidi amesema lengo la serikali ni kuona huduma za kijamii zinawafikia wananchi wote.
Ningependa wananchi, hichi ambacho mheshimiwa mbunge amekileta katika jimbo hili tuhakikishe tunavilinda na tunahakikisha tunatumia ili kuhakikisha wananchi na watoto wetu wanapata maji salama ili kuepukana na maradhi ambayo yanatukabili katika maeneo haya.